Hello, mambo vipi? Karibuni kwenye Spotlight. Mimi naitwa Judika na leo niko na Faso the Rapper. Mambo vipi?
Fresh.
Mzima?
Mzima kabisa.
Okay, Faso the Rapper. Watu nakuja kwa jina, nataka utupe a little introduction kuhusu wewe. Faso ni nani?
By the way, naitwa Faraji Somari, lakini almaarufu kwa jina langu la jukwaani nafahamika kama Faso the Rapper. Ni msanii wa kizazi kipya kwenye tasnia ya muziki wa hip hop na ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma mwaka wa pili.
Faso, kazi umeanza lini? Na maanisha ni kitu ya kurap umeanza ukiwa na miaka mingapi au umeanza lini hivi?
Actually rap nilianza mwaka 2015 nikiwa form 3. Nilikuwa na takriban kama miaka 16 kama sio 17. Na sasa hivi ni kama mwaka wangu wa 9 tangu nimeanza muziki.
Umegundua lini ya kwamba hii kitu ya kurap ni kitu ambacho nakiweza na ninaweza nikakiperform mbele za watu na watu wakakubali? Umegundua lini?
Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu, lakini ili take time. Baada ya kwanza kufanikiwa kupanda kwenye majukwaa kadhaa, ndipo nilipotambua kwamba nami naweza kufanya hip hop, kwa sababu kabla ya hapo nilikuwa tu ni msanii ambaye nipo tu nyumbani naandika andika tu kwenye madaftari nini, sijabahatika kwenda jukwaani. Lakini baada ya kuingia studio na kuandaa track kadhaa na kufanikiwa kwanza kupanda baadhi ya majukwaa, ndipo nilipotambua kwamba nina uwezo wa kufanya muziki.
Vikwazo ni vingi naamini katika hiyo safari yako ya kurap. Ni nini kimeendelea kukuinspire kwamba hata kama nakumbana na vitu fulani acha niendelee kujaribu?
Ni kweli, kwanza muziki wenyewe ni tasnia ambayo kwanza haina formula kusema kwamba eti kuna namna fulani hivyo ukipambana ndio unaweza ukatoboa. Lakini kitu kikubwa ambacho kinaniinspire kuendelea kufanya, naona maendeleo katika kazi zangu ambazo nazifanya in form of numbers zinaongezeka mitandaoni, lakini pia nafanikiwa kupata nafasi ya kushirikishwa katika tracks za wasanii wakubwa na baadhi yao kuandikia katika ngoma zao, lakini bado sijafanikiwa kutoka hizo kazi. Lakini mimi mwenyewe nimefanikiwa kuandaa baadhi ya mixtapes, EP na album ambazo zinafanikiwa kutoka katika miezi kadhaa mbeleni.
Mpaka sasa una album ngapi?
Mpaka sasa hivi sijafanikiwa kutoa album, lakini nishafanikiwa kutoa ngoma kama 13 na EP moja yenye tracks 5, na sasa hivi nipo katika safari ya kuja kuachia album mwezi ujao ambayo itakuwa na jumla ya tracks 10.
Mpaka hivi sasa umefanikiwa kupata tuzo ngapi?
Kwa takwimu sahihi siwezi kukumbuka, lakini nimefanikiwa kuchukua tuzo za UDOM Awards, Central Campus Awards na tuzo nyingine za heshima kwa watu binafsi. Mathalan inaweza zikafika kama sio 7 au 8, kitu kama hicho.
Nataka tuziongelee hizo tuzo za heshima kutoka kwa watu binafsi. Tuambie kidogo kuhusu hiyo kitu.
Kuna baadhi ya tuzo nilipewa na watu binafsi kama kunipongeza katika kile ambacho nakifanya, kwa sababu wao binafsi wenyewe wanakubali aina ya mziki ambao unaofanya na harakati zangu. Kwa hiyo walinipa tuzo kama heshima, lakini pia kuweza kuniinspire mimi mwenyewe niendelee kukifanya kile ambacho nakifanya, kwa sababu wao wanaamini mimi ni miongoni pia wa wasanii bora ambao tunachipukia katika mziki wa kizazi kipya.
Faso the Rapper, ni msanii gani ambaye unamwangalia kama role model wako, ukimwangalia unatamani ufike pale alipo au hata uzidi pale alipo? Ni yupi?
By the way ni wengi, kwa sababu tunajifunza mziki kupitia kusikiliza, lakini nikisema nitoe nafasi ya upendeleo moja kwa moja itaanguka kwa Stamina,
Kwa nini Stamina?
kwa sababu ni msanii ambaye nimekuwa nikimfuatilia since nimeanza mziki na mpaka sasa hivi, na ni kama mtu ambaye ninamsikiza zaidi kuliko wasanii wengine. By the way, changamoto ni nyingi kweli kwa msanii yote chipukizi, hasa ukizingatia katika aina ya mziki ambao tunaofanya wa hip hop. Soko lake kidogo limekuwa ni gumu kwa sababu wasikilizaji wa mziki wa namna hiyo wamekuwa ni wachache. So in form, kwa mfano kama mimi msanii chipukizi ambao nahitaji kujigharamikia in terms of kuingia studio, lazima nifanye payments ya audios ambazo nazifanya, lakini bado nahitajika kwenda kushoot video ambapo kiuhalisia financially budget yake inakuwa ni kubwa ambayo mimi mwenyewe kiuhalisia siwezi, bado inakuwa ni ngumu kwangu. Lakini bado pia kuna swala la promotion, kwa sababu music ni industry kama zilivyo industry nyingine, kwa hiyo inahitaji investment ya kifedha ili uweze kufanikisha muziki wako kuweza kufika kwa watu ambao wanakuhitaji. Kwa hiyo changamoto kubwa naweza kusema kwamba ni pesa, kwa sababu kila ukiangalia katika kila sehemu ambayo nahitaji kuifanya katika muziki nahitaji fedha.
Ni kitu gani ambacho watu hawajui kuhusu wewe? Watu tunajua tu kwamba unaitwa Faso the Rapper, unafanya mziki. Ni kitu gani ambacho mashabiki wako wanakuangalia lakini hawakijui kuhusu wewe?
Nadhani ni vitu vikubwa viwili, kwamba tofauti na mziki, kitu kingine ambacho nimekifocus zaidi ni katika sanaa ya uigizaji. Hiko ni kikubwa ambacho watu wengi hawajakifahamu, lakini kitu kingine ni mawazo makubwa yaliyokuwepo katika ubongo wangu. Yaani ni aina mtu fulani ambaye nimekuwa nikifikia mambo makubwa, lakini nadhani muda wake hujafika, kwa sababu kila kitu kina muda wake. Kwa kama nitapewa muda wa watu kuweza kuzingatia kila ambacho nakifanya, naamini hivi vitu wataweza kuviona.
Okay. Katika kazi yako ya usanii, ni msanii gani ambaye unatamani siku moja uje kufanya naye kazi?
Nadhani nitarudi tena kule kule nyuma kwa yule ambaye msanii anani-inspire zaidi ni Stamina Shorwebwenzi. Kwangu ni kama brother, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akini-inspire sana kuendelea kutokata tamaa, na nimekuwa nikimwangalia sana aina zake za kazi. Nadhani ni mtu ambaye amenifanya mimi niweze kufanikiwa na kufika hapa nilipo.
Stamina ni msanii ambaye unampenda. Kuna kitu gani ambacho ushawahi kufanya ili kumfikia kwa namna yoyote?
Cha kwanza ni kuandaa kazi nzuri. Nimekuwa nikijitahidi kufanya kazi nzuri, na kila aina ya kazi ambayo nimeifanya, hata hizi ambazo bado sijafanikiwa kutoka, zimefika mikononi mwake na ni mtu ambaye anazisikiliza, though sijawahi kupata feedback yoyote kutoka kwake kuhusiana na hizi kazi ambazo nazifanya, lakini imani ipo siku naweza nikapata feedback hiyo.
Okay. Kuna mtu anakuangalia sasa hivi, yupo mtaani na anatamani aje kuwa kama wewe, apate ujasiri kama wewe, aanze kufanya kazi kama wewe. Ni kitu gani ambacho unaweza ukamshauri afanye ili afike hapo ulipo?
Nadhani kitu kikubwa ni kuishi katika malengo yako. Kwa kijana yoyote ambaye ni mwanasanaa kama mimi, kama una malengo ya kuweza kufika mbali zaidi hata hapa mimi nilipo, ni kuweza kustick katika wazo lako kuu, kutokata tamaa, kuwa na heshima na jitihada ili uweze kufika sehemu yote ya juu. Kwa hiyo kama ni msanii, kuandaa kazi kali, kuwa na creativity ya tofauti na watu wengine, uwe na identity yako, lakini pia uwe na chemistry ya watu ambao wamekuzunguka ni supportive kwako, kwa sababu kwenye sanaa ya mziki, yani swala la kusimama mtu mmoja kidogo inakuwa ni gumu, linahitaji watu wa kusupport na kufanya kazi kali ni kitu cha msingi zaidi ili uweze kujitofautisha na wasanii wengine ambao wapo kwenye sanaa ambayo wewe unaifanya.
Okay. Juzi juzi nimepitia katika akaunti yako ya Instagram. Kuna mdada nimemuona umemposti na vikopakopa. Swala lako la mahusiano unaliongeleaje?
Mahusiano
Mahusiano.
kama lilivyo, by the way, ule juzi nilompost alikuwa nimeposti vitu vingi.
Kuna mdada
Dada. Ni mtu ambaye nilifanya naye kazi. Aliua chorus moja ya ngoma yangu ambazo zipo kwenye album.
ya kweli.
Tulikuwa studio at that time, tulikuwa studio. Huwezi amini.
Vipi kuhusu swala la mahusiano?
Mahusiano ya vipi yani sijakuelewa?
Una mpenzi?
Sina uhakika.
Una hakika tena?
Yaani sielewi kwa sababu useme sina kwa sababu sielewi yani kama nipo kwenye mahusiano au la. Unajua unaweza kusema upo kwenye mahusiano kumbe upo kwenye mahusiano yupo kwenye mahusiano na wewe.
Kwa bado uelewi.
Sielewi. Yaani niseme by the way nipo single, yani sipo kwenye mahusiano yoyote. Bado sijaingia kwenye mahusiano kwa sababu tu ni maamuzi ambayo niliamua kwa sasa hivi. Nipo busy sana, kwa hiyo nikisema niingie kwenye mahusiano ni kama kupotezana muda tu.
Uko busy na nini?
Nadhani kwa sasa hivi kitu ambacho kimeniweka busy sana ni vitu viwili, muziki na elimu yangu binafsi. Yeah.
Mapenzi hutaki?
Yapogo tutayakuta huko.
Sawa bana. Faso, ni siku gani ambayo ulikaa ukasema leo nimeona kabisa nimefanikiwa, leo kweli kile nilichokuwa natamani kifanyike kimefanyika?
Matukio ni mengi, lakini siku ambayo sitokuja kuisahau ni siku ya kwanza kabisa kuperform katika jukwaa kubwa la hip hop Tanzania, na sio Tanzania tu, actually ni duniani, la Hip Hop Asili Festival ambalo lilifanyika Dar es Salaam 2022 kwa mara ya kwanza, lakini tamasha hilo pia nishashiriki zaidi ya mara moja kwa miaka miwili mfululizo, 2022 pamoja na 2023.
Lakini kushiriki kwangu hapo hakukuwa kwa bahati tu, yani kwamba kulikuwa na competition ambayo ilisha kufanyika idadi ya watu kadhaa, lakini katika hao wote Tanzania tulibahatika kupita watu 18 na mimi nilikuwa ni miongoni mwao. Kwa nadhani ni siku pekee ambayo nilisema kwamba leo na nimeanza kuona mafanikio katika mziki wangu. Lakini actually pia nishawahi kushiriki tamasha moja 2021 Nairobi, Kenya. Tulienda kushiriki the same, ilikuwa ni concept moja ya hip hop. Nadhani pia ni miongoni mwa tamasha makubwa ambayo yanafanyika na nilikuwa ni miongoni mwa washiriki. Nadhani hizo ndo sehemu zangu kubwa ambazo kwenye tasnia yangu ya mziki ndo matukio yangu ya kwanza makubwa ambayo nilihisi kama ni mafanikio, na kupitia matamasha hayo yaliweza kuniinspire mimi mwenyewe kuendelea kufanya mziki, kwa sababu actually mziki upo na mafanikio yapo, kwa sababu kuna wenzetu kama sisi ambao tulikuwa nao huku kuchini ambao sisi sasa hivi tupo na wamebarikiwa kufanikiwa.
Katika hayo matamasha nataka kujua response ya mashabiki zako ilikuwaje?
Response ilikuwa ni 100% positively, kwa sababu kwanza ni matamasha makubwa na watu wengi hawakutegemea kwamba naweza nikafikia kwenda kuparticipate au kuwa ni mmoja wa performer katika matamasha hayo. Kwa at that point mpaka tumefanikiwa kuingia katika competition zaidi ya watu 80. Kwa mfano kama Dodoma tulikuwa watu 79 actually, tukapita watu 4 na hiyo top 4 na mimi pia nilikuwepo. Ina maana watu wangu waliniamini kwamba kama huyu jamaa ameweza kufanya competition ndani ya watu 79 na katika top 4 ya watu 4 ambao wamechaguliwa kupitia Dodoma na yeye yupo and still bado ameenda kwenye hayo mashindano, na niliweza kupata featuring za wasanii kadhaa kutoka nje. Mathalan niliweza kufanya collaboration na wasanii wawili kutoka USA ambao wapo kwenye EP yangu wa Life Has No Mercy, kuna American Show na Mobonix. At the same time niliweza kupata collaboration na msanii mmoja kutoka Ufaransa anaitwa Raga, ambayo project bado haijatoka. The same to my album, kuna msanii mmoja kutoka Nigeria. Hao wote ni aina wasanii ambao baadhi yao nilikuwa nao katika hilo tamasha, katika hiyo festival, lakini wengine kupitia hilo tamasha kuna baadhi hata wanalifuatilia nje ya nchi. Ina maana waliweza kuziona performance zangu na kuvutiwa na mimi, na tukaweza kufanya mawasiliano na kufanya collaboration za namna hiyo.
Hongera sana.
Asante.
Nataka nikuulize swali la kizushi, uko tayari?
Okay, fine.
Kwa mfano umeshika simu ya rafiki yako wa kiume ukakuta amekusave my love, utafanyaje?
Rafiki yangu wa kiume.
Rafiki yako wa kiume na amekusave my love vizuri kabisa na makopa.
Mtihani huo kwamba ame left group.
Sasa hapo sijajua, ila amekusave hivyo.
Kusema kweli labda ningekuwa ni uhalisia linatokea that time nipo, ni kwamba ni kweli kwamba kuna mtu ame save my love, ningejua nafanya nini, lakini like this ni prank, yani inakuwa ni ngumu kujibu at that time. Kwanza huyu jamaa tuna mahusiano namna gani mpaka na save my love?
Mimi nataka uimagine, utupe reaction yako, yani wewe utamfanya nini?
Hapo ndo ushikaji umeisha. Yaani hapo ushikaji umeisha by the way.
Kwa nini wakati ni jina tu? Okay, tuko kwenye session yetu ya mwisho na kama mnavyojua mgeni wetu wa leo ni rapper, so ni muda wake sasa kuchana. Karibuni.
Yeah. Okay. Mapenzi yanauma, mapenzi yanaumiza sana. Babu wa miaka 90, mapenzi yanayala ujana. Na ukiwa mtoto mapenzi huyafanyi sana, ni kama fundi gereji nyumbani kuikosa spana. Ukiendekeza ubahili kwenye mapenzi unatemwa chapu. Endelea kucheza fair, ila mchezo unahitaji rafu. Unapewa kidogo na tena hupewi kavu, ni kama kuonjeshwa maji ili kujua utamu wa dafu. Nilishampenda mwanamke nikiamini nitafika faa, nilimjazia gari mafuta cha ajabu akanyacha mataa. Huwa nachanganikiwa nikisikia mapenzi ni raha, sema kukatiwa kiuno mwenzenu nilikatoa tamaa. Saa 8 ya mchana niliona linazama jua, sikuyaona mapenzi matamu ndo maana sikuacha kujichua. Bado naungua, mapenzi ni kama dafu, linaweza lisiwe chafu ila bado watu wanalifua.
Oyo. Asante.
Faso, watu wanataka kufahamu kupitia social media, kwa hiyo ningependa utoe majina yako unayotumia katika social media zako.
By the way, kwenye social media zote natumia jina la Faso the Rapper, na katika digital platform zote za kusikiliza muziki napatikana kwa jina hilo hilo, na napatikana katika digital platform zote Spotify, Pandora, Tidal, Apple Music, huko Boomplay, Audiomack, kote kazi zangu zinapatikana.
Okay, asante sana.
Shukrani sana.
Hii ilikuwa ni Spotlight na ulikuwa na mtangazaji wako Judika pamoja na mgeni wetu Faso the Rapper. Usisahau kutufuatilia tena muda na wakati kama huu, lakini pia utufuatilie katika digital platform zetu zote za Jago TV. Karibuni tena.